Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ja'ili dhulumati wan nur, rafi'i samawati fala yura biha futur, wa basiti al-ardi wa mumsiki an tamur, khalaqa al-insa wal jinna rabbahum bini'amihi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu biyadihi salahu ibadihi wa ilayhi al-masir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-bashiru an-nadhir wa sirajul munir. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi an-nushur. Amma ba'd. Ayuha al-hadiruna al-kiram, enyi watukufu mliohudhuria, mwendelezo wa kile alichotoka kukisoma mwanafunzi mwenzangu, tarbiyatul abnai, malezi kwa watoto. Tarbiyatul abnai laysat bil-it'am wal-ilbas, kuwalea watoto si tu kuwalisha na kuwavaa mavazi, wa tawfiri sakan, na kutoa mahitaji yao ya nyumbani, wa hajati albadani fahasbu, na mahitaji yao ya mwili. Fahadhihi wa in kanat umuran matlubatan, ingawa haya ni mambo yanayohitajika, illa annaha laysat kulla almatluba wala ahammahu, isipokuwa yote yanayohitajika na wala sio mambo yenye uhitaji. Bal a'zamu wajibati al-abawain, bali majukumu makubwa zaidi ya wazazi, wiqayatul abnai min al-khusran, ni kuwalinda watoto wao kutokana na hasara, wa ibaduhum anin niran, na kuwaweka mbali na moto wa siku ya Kiyama, watajnibuhum kulla ma min sha'nihi man yadhurrahum fi dinihim, na kuwaweka mbali na kila kitu ambacho kinaweza kuwadhuru katika asili yao, wa yahdima fidharahum wa qiyamahum, na yanayoharibu asili yao na muonekano wao. Fatarbiyatu lhasanatu lilabnai takunu bitalimihim tauhid, malezi bora kwa watoto yanakuwa ni kwa kuwafundisha tauhid, watanshatuhum ala alakhlaqi alfadila, na kuwalea kwa maadili mema. Walaqad kana fi wasiyati Luqmani liibnihi, na hakika zilikuwa nasaha za Luqmani kwa mtoto wake, mithali yuktada fi tanshiati alawlad, ni kiigizo cha kufuata katika kulea watoto. Anasema Allah alipomnukuu Luqmani akimuhusia mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Fatakunu tarbiyatuhum bitalimihim muraqabata al-ihsani bil-ihsan, na malezi yao yatakuwa ni kwa kuwafundisha kulipa wema kwa wema. Wa aula nnasi bidhalika al-aulad, na watu wanaostahiki zaidi hayo ni wazazi.
Mwenye